Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Wema.
Kwema kabisa,
Naona unatembea na hii.
pamoja na zana zingine kama zile. Hii tunavuka.
Umetokea wapi?
Nimetoka Arusha kabisa, mnyama yeah.
Arusha. Kuja kuishuhudia mnyama. Kwa namna ambavyo unakitazama kikosi cha Simba unakiona leo hii ikienda kufanya maajabu gani makubwa katika mchezo huu wa fainali?
Haina upinzani, ni kwamba ni kawaida ya Simba kupindua meza, ni kawaida ya Simba kupindua meza, ni kawaida ya Simba kupindua meza.
Kwa hiyo leo hii
Tunavuka, tunapindua meza, tunavuka,
Hamuogopi kwamba Waarabu?
kitu ambacho sio desturi ya Simba kuogopa, sio desturi ya Simba kuogopa.
Mwanzoni wana Simba ni kama mliingia ubaridi hivi kuhusiana na uwanja.
Hapana, ni tulikuwa tunatimiza wajibu wetu kwa matakwa ya kisheria. Matakwa ya kisheria yanatakiwa uchezee uwanja ule ambao umeuandaa. Unatakiwa wewe ndio uchague uwanja. Kwa hiyo ilikuwa tunatetea haki yetu, haki yetu kisheria.
Mko mnatetea? Kwa hiyo hapa ni kama tupo Mkapa nyewe leo.
Hapa ni kama tuko kwa Mkapa.
Kwa hiyo umesafiri na skafu yako, vuvuzela
Nimesafiri na vifaa vyote.
vyote.
Nilipo tiketi ya Mkapa imekaa imesubiri siku nyingine, lakini tiketi zote nimekata na hii nimekata.
Haya, Mkapa Simba Day. Utaki pambamba.
Kutoka Arusha sio mchezo, sio mchezo
Kutoka Arusha itapulizika hili leo dakika zote 90. Bana, energy unayo.
kabisa.
Dakika 90 kuna muda mashabiki ni kama vile wakiangalia wanaona wana upepo unarudi mnanyamaza, utaweza dakika zote 90 kuamsha
Ninaweza kwa sababu kwa umri wangu nilikuwa ni 63, lakini sasa hivi ni kama na miaka 57.
Imepungua.
Ni kwa sababu ya kupenda Simba. Baada ya kuchukua kombe, wiki moja baada ya kuchukua kombe nitakuwa na umri wa miaka 45.
Yaani miaka inapungua haizidi.
Inapungua furaha ya Simba, furaha ya Simba.
Yaani ulivyokuwa unashabikia Simba ulikuwa na 63, ikapungua ikaja 53 hiyo, halisi hiyo.
Umri wangu halisi ni miaka 63.
Ikapungua ikawa mingapi?
Ina kuingia fainali tu na miaka 57.
Kucheza tu finali miaka 57. Ukichukua kombe
Wiki moja baada ya kuchukua kombe nitakuwa na miaka 45.
manake na mvi itakuwa hamna tena.
Ya utanilinganisha na watu ambao wana miaka 45, tutakuwa the same. Sasa hivi nalingana na watu wa miaka 57, lakini kiuhalisia na miaka 63.
Mtani ni kama unamwambiaje mtani sasa? Maana ni alishacheza yeye leo.
Kawaida yake anapaswa kujifunza kwa Simba. Simba ni dude kubwa.
Simba kwa inabidi ajifunze.
Ni dude kubwa. Ndio. Kabisa kabisa.
Bana, wewe kweli mtu wa mpira umefurahia Azizi kuondoka, yani ile kwamba hata sasa hivi kidogo kama wanapungua kasi.
Wao watajaza wenyewe huko. Huku sisi hapana, nimesikia vibaya kwa sababu nilitaka nione kama wanaweza kumkaba Mpanzu.
Mbona kama umefurahi bwana? Yaani wawe wote.
Mpanzu.
Kumbe unaye kabisa.
Mpanzu kama Azizi angeweza kukaba Mpanzu.
Sasa Azizi si yuko juu kule, anatakiwa akabwe na yeye, sio amkabe, yeye anatakiwa naye akabwe.
Wanakimbia kukutana na huyu mdude.
Sasa si mchezaji mmoja? Bado yupo.
Huyu anawakilisha, yani hao wanaoondoka wanawakilisha hiyo timu yao hiyo.
Okay. Bana sawa bana, mimi nikutakie kila la heri.
Na asante, tunatarajia kulichukua leo, haliondoki.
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 Sawa bana, shukrani.
Haya.
Kuna taarifa imetoka kwamba mavuvuzela haruhusiwi kuingia uwanjani. Yaani kuna kwenye peji ya Simba kuna vitu wameviweka pale. Haruhusiwi kupiga vile mabomu yale ya moshi. Nyie mmepokeaje wana Simba?
Ya kama yapo kikanuni hayana shida. Kama yapo kikanuni hayana shida. Na kwa nini yaanzie kwenye mechi hii? Mechi zingine yaruhusiwe isipokuwa mechi hii ambayo ni ya mwisho. Kama ile nyingine yaliruhusiwa, kwa nini isiruhusiwe? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni propaganda.
Lakini wamesisitiza kwenye peji yenu ya Simba.
Haina shida. Ndio maana tuna mabegi na nini, sisi ni watu wenye nidhamu. Tunatii sheria na kanuni zilizowekwa.
Ina maana utaliacha nje hilo, sio unaliweka ndani.
Nina begi hapa, nitaweka.
Hilo nasema kwamba unaliacha nje. Yaani hao wote ambao wamebeba mavuvuzela wote wanaacha nje.
Haina shida. Haina shida. Sisi hatupati hasara, hatuogopi kupata hasara kwa ajili ya hivyo vitu.
Lakini kinachotakiwa ni vibe.
Sauti zetu zinatosha.
Sauti zinatosha.
Zinatosha.
Asante sana.
Haya, asante.